Kitu cha kwanza kinifanya nianze kufanya shanga, niliona kuna mtu anafanya, nikasema hata mimi naweza weza kufanya. Nikaenda kujaribu, ya kwanza kutokea vizuri ndo nikamfuata huyo mtu anielekeze. Alivyonielekeza nikajua hadi saizi. Kazi yangu ya ubunifu, kitu ya kwanza inaniingizia kipato na kwa jamii inasaidia watu wengine kupata skills kutoka kwangu na kujifunza na kurembesha tena mikono ama ni urembo kwa mwili. Ubunifu wangu tofauti na watu wengine ni kwa sababu kila siku mimi nakuja na staili mpya. Naweza kuja leo nishonee hivi, kesho kuja tena ukute nimeunda kitu ingine kipya na utapenda, unasema tena nataka kama hii. Nikikuwa supported, nipate pahali ya kuuzia vitu zangu, baada ya miaka 5 najipata nimekuwa na kampuni yangu mwenyewe, nimefanya kazi na watu tofauti, na pia vijana wa area tunaishi nao pia nao watapata ajira kupitia mimi.